Tunaarifiwa wafanyabiashara wa mboga mboga na matunda katika soko la Sanya Juu wilaya ya Siha wako hatarini kukumbwa na milipuko ya magonjwa kama kipindupindu kutokana na uwepo wa dampo lenye uchafu karibu na eneo la soko hilo. Hofu ya wafanyabiashara hao imekuja kutokana na kuongezeka maradufu kwa uchafu bila juhudi zozote kuchukuliwa na uongozi wa halmashauri ya wilaya hiyo na kuondoka. Taarifa zaidi na Zefania Renatusi.
Mazingira haya yanaweza tukapata kipindupindu, tunaweza tukapata maradhi. Kwa hiyo sio mazuri mazingira haya, natakuwa pawe pasafi.
Ni kilio cha wafanyabiashara hawa ambao wametaabika kwa siku nyingi bila msaada wowote kutoka halmashauri ya wilaya ya Siha yenye jukumu la kusimamia usafi na uhifadhi wa mazingira katika eneo hili la soko. Wakizungumza na Star TV baada ya kuzuru katika eneo hili, wafanyabiashara hawa wanahoji ni kwa nini ushuru wa soko wanalipa huku wakiendelea kufanya biashara yao katika mazingira hatarishi.
Kwa hiyo sisi tunaiomba halmashauri ifanye haraka ili iweze kufanya usafi katika eneo hili ambalo kwa kweli limekaa muda mrefu sana bila kufanyiwa usafi, na wakati halmashauri iko hapa jirani, na hii ni hatari kwa afya ya wananchi ambao wako jirani na eneo hili.
Mtu anakaa na kigoda hapa, anatoza shilingi 500, 1000, 200, anapewa mtu anamwaga takataka eneo hili hapa, mpaka na vinyesi vya watu vipo, na huku tunasema kuwa kipindupindu kinakabili nchi hii.
Tatizo la kujaa kwa choo wanachotumia wafanyabiashara hawa ni tatizo jingine linaloleta maswali mengi kuhusu usalama wa afya zao.
Choo pale kimejaa, hicho choo kimejaa, lakini ukiuliza, kama mimi nikimuuliza mimi aliyeniajiri mimi, huwa ananiambia kazi hiyo ni kazi ya halmashauri. Basi mimi nimekuwa nikisubiri halmashauri waje wafanye kazi yao, mpaka sasa hivi sijajua watafanya lini.
Kero ya kukithiri kwa uchafu katika eneo hili na kukosekana kwa choo chenye ubora inawapa hasira kali baadhi ya wafanyabiashara sokoni hapa, wakiwahoji waandishi wa habari walikuwa wapi siku zote hizo, kwani wameteseka na uchafu bila msaada wowote.
Mlikuwa wapi miaka yote watu tunanyanyasika?
Uwepo wa Star TV katika eneo hili kuna mtoa pangoni bibi afya wa wilaya ya Siha Joyce Tarimo kufika katika eneo hili, ingawa hakuweza hata kushuka kuonana na kamera ya Star TV ili kujibu tuhuma za kukithiri kwa taka katika soko hili. Badala yake aliondoka kwa kasi na gari lake. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.